Naomba tusimame. Naweza nikaimba salama, daktari. Salama rohoni, salama mwangu. Imba salama rohoni, mwangu. Kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza. Tasoma sehemu kubwa mbili, Yoshua sura ya kwanza na Yoshua sura ya tatu. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza na mstari wa pili, na Yoshua sura ya tatu mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Tutasoma hapo na tutapata kile ambacho Roho wa Bwana anacho kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Ora basaka dina mashanda rakaposika dina mashanda ina masaka rakaposhika. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza na mstari wa pili. Nasoma kwa jina la Bwana. Andiko linasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hadi nchi niwapayo wana wa Israeli. Mstari ule wa sura ya tatu mstari wa kwanza, tutaanza hapo mpaka mstari wa 8. Anasema Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku tatu, maakida wakapita katikati ya marago, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku, maana kama ridhaa 2,000 kiasi chake. Msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya watu hao. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Nawe uwaamuru hao makuhani walichukuao sanduku la agano, ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani, simameni katikati ya Yordani. Na hilo ndilo neno la Bwana. Mkutano tuseme amina kwa kusikia neno la Bwana. Baba, asante kwa maandiko haya. Nitumie Bwana kwa utukufu wako. Napokwenda Bwana kulitamka neno hili katikati ya watu wako, litakuwa nguvu, litakuwa roho ya kimungu, litakuwa baraka kwa Watu wako tunapoanza Bwana mwaka 2021. Nami Bwana natambua pasipo wewe Bwana mimi siwezi neno lolote. Sasa Bwana, tumia chombo chako dhaifu, mtumwa wako niliyoko hapa tayari Bwana kwa ajili ya kazi hii. Kwa mamlaka ya jina la Bwana Yesu ninaomba na kukushukuru sana e Bwana, na mkutano tuseme amen kwa Bwana. Asante, naomba uketi katika jina la Bwana. VCCT United, asanteni kututumikia vizuri. Tambueni utumishi wa VCCT United, utumishi wenu ni mwema sana. Asubuhi ya leo nitakuwa na somo nimelipa kichwa mambo matano ya kufanya ama ya kuzingatia unapoanza mwaka mpya. Mambo matano ya kuyafanya ama ya kuzingatia unapoanza mwaka mpya wa 2021. Nisaidie kusema amina kwa Bwana. Kitabu cha Yoshua kimeandikwa na Yoshua. Wasomi wanakuwa na mashaka si Yoshua, lakini ukisoma kule karibu na mwisho utagundua ni Yoshua amekiandika, ingawa kabla ya kufa kwake alikuwa hajamaliza, akaja mtu mwingine akakimalizia kukiandika kitabu kile. Na Yoshua kitabu hiki nakipenda kwa sababu ni kitabu ambacho kinazungumzia kizazi cha watu ambao wako tayari kwenda kuchukua ardhi yao, kizazi cha watu ambao wako tayari kwenda kutamalaki katika nchi yao, watu ambao wanataka kwenda kuchukua ahadi ambayo Mungu anayo kwa ajili yao. Nisaidie kusema amen kwa Yesu Kristo. Nisaidie kusema amina ya ushindi kwa Bwana, mtu wa Mungu. Musa mtumishi wa Bwana anakufa. Mungu anamuinua kijana ambaye ni mtumishi wake anaitwa Yoshua. Alikuwa ni mtumishi wake, kwa maana nyingine alikuwa ni mfanya kazi wake, akifanya kazi za kumtumikia Musa, kazi kama house boy wake, kama house boy wake. Mungu anamuinua Yoshua akawaingize wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Mungu amewaacha kina Haruni, Mungu amewaacha kina Miriam. Kuna wazee wa Kiyahudi ambao Bwana akawaacha, akamchukua house boy, yeye ndiye awaingize Israeli katika nchi ya Kanani. Hii inailinganisha na ile Petro anasema akiwa kwa Kornelio ya kwamba sasa ninajua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Petro anasema kwa Kornelio kwamba anajua Mungu hana upendeleo, ya kwamba ni yule yule kwa Myunani na hata asiyekuwa Myunani, kwa Myahudi na kwa Myunani, kwa yule ambaye ni mataifa na hata aliye Myahudi. Mungu hana upendeleo. Ninakuombea asubuhi ya leo ya kwamba Bwana, hata kama ulikuwa hauna vigezo fulani, Bwana akupendelee tu. Bwana akupendelee tu. Yaani akuchague katikati ya wengi ambao wana vigezo kuliko wewe. Bwana akupendelee, akuchague kama alivyokuwa amemchagua Yoshua. Bwana akupe kibali na upate kibali cha Bwana kutangulia mbele za watu wa Mungu. Bwana akamchagua mtumishi wake Yoshua. Yoshua sura ya pili anaanza kutoa maelekezo. Anatoa maelekezo ya kwamba tutume wapelelezi wakaipeleleze ile nchi walete taarifa. Wanainuka wapelelezi wale, wanakwenda mpaka nchi ya Kanani, wanafanya upelelezi wakisaidiwa na mama anaitwa Rahabu. Wanafanikiwa upelelezi wao, hata kama mfalme wa eneo lilikuwa wanafanya upelelezi alitaka kuwaua, wanafanikisha mission yao, wanarudi kutoa taarifa. Na sura ya tatu tunamuona sasa Yoshua anaanza kazi ya kuwapeleka wana wa Israeli katika nchi yao ya Kanani. Mimi naona sura ya tatu ni kama mwanzo wa mwaka mpya. Nisaidie kusema amina kwa Bwana. Ni kama mwanzo wa mwaka mpya. Yoshua anaanza kutoa maelekezo. Yoshua anaanza kutoa mwelekeo. Anaanza kuambia watu saa ya kuondoka imefika. Mungu anampa maelekezo sura ya kwanza. Sura ya mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku tatu maakida wakapita katikati ya marago Wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Nisaidie kusema amina kwa Bwana. Jambo la kwanza kabisa nalojifunza, mstari ule wa nne, nimalizia kabisa mstari wa nne, nasema lakini na iwe nafasi kati yenu ninyi na sanduku lile. Mstari wa samahani kidogo, nirudi mstari wa pili. Ikawa baada ya siku tatu malaika wakapita katikati ya malango. Siku tatu, baada ya siku tatu. Maana yake ni kwamba Mungu alikuwa amekwisha kumpa yule Yoshua maelekezo ya kwamba wapeleke wana wa Israeli kwenye nchi ya Kanaani. Mungu alikuwa amekwisha kumwelekeza wanakwenda katika nchi ambayo nimewaandalia, sasa waondoke. Tangu Bwana amesema naye, imepita siku hazitajwi, mpaka wanaingia Yordani, wamefika kwenye ukingo wa mto Yordani pale, maandiko yanasema ya kwamba wakakaa siku tatu wakisubiri ile go ahead ya Bwana kabla ya kuvuka mto. Na hapa nitaka kusema pointi yangu ya kwanza katika yale mambo matano. Jambo la kwanza kabisa, tujifunze ndani ya mwaka huu kumsubiria Bwana kwa wakati na majira yake. Tujifunzeni kumsubiria Bwana kwa wakati na majira yake. Bwana akawaambia wakae kwa muda wa siku tatu. Kibinadamu ingesema tumeshatoka kwenye mahema yetu, tumeshatoka kwenye miji yetu, mpaka tumefika hapa Yordani, tuko kwenye ukingo, tunasubiri nini tena? Tunataka nini tena? Tuvuke twende. Lakini ngoja niseme ya kwamba wangefosi kwenda, wakatumia nguvu na akili zao, matatizo makubwa yangeliwapata. Wangekutana na shida, wangekutana na matatizo. Wakakaa siku tatu wakiwa pale. Ngoja niwaambieni Wakristo ya kwamba Mungu anataka kila tunachokifanya tukifanye katika wakati na majira yake. Wakati wa Mungu ndio wakati ulio bora. Wakati wa Mungu ndio wakati ulio salama kwako. Wakati wa Mungu ndio wakati ulio na manufaa yaliyo mazuri katika maisha yako. Tujifunze mwaka huu kungojea wakati wa Mungu katika maisha yetu. Baadhi kati yetu, ndugu zangu, miujiza yao hii Januari watapata, na kuombea Bwana kufanyia Januari hii, lakini baadhi watapata mwezi wa Februari. Ukikosa Januari, basi Bwana akukumbuke mwezi Februari. Baadhi watapata mwezi Juni, wengine watapata mwezi Septemba, wengine watakuja kupata mwezi Disemba. Tujifunze kusubiri wakati wa Bwana. Mwaka huu usitafute shortcut ya maisha yako. Mwaka huu usifosi vitu ambavyo si vya wakati wako. Nisaidie kusema amen kwa Bwana. Hata binti wa miaka 14 anaweza kupata ujauzito, lakini si salama kwake kupata ujauzito miaka 14. Ni mpaka wakati mwafaka, mpaka majira mwafaka. Tusubiri wakati ambapo Bwana anasema sasa umeiva, sasa umekomaa, sasa umekaa sawasawa, ni wakati wako, nenda kwenye ahadi yako. Ukifosi vitu mwaka huu utaharibu kile ambacho Bwana anacho kwa ajili yako. Tunakwenda kwenye Kanaani zetu, tunakwenda kwenye ahadi za Bwana kutumia maishani mwetu, lakini tumwambie Bwana, wakati ulio bora kwangu wewe ndiye unaye ufahamu, nami najiacha kwa wakati wako. Mabinti msifosi, vijana msifosi, sisi wanaume tusifosi, na yeyote yule asifosi. Mwambie Bwana na utaka wakati wako. Mimi maombi yangu kwako kama mtumishi wa Bwana kwako ni kwamba ikimpendeza Bwana, hii Januari toka na muujiza wako. Hii Januari yenyewe toka na baraka yako. Hii Januari utoke na jawabu lako. Lakini kama Bwana amekuandalia mwezi Februari, usiwahi kuondoka hapo ulipo. Msubirie Bwana atimize kwa wakati wake. Kutana, msaidie kusema amina kwa Bwana. Biblia inasema katika Isaya 40 mstari ule wa 31 ya kwamba wale wamngojao Bwana watapata nguvu. Na kuombea Bwana akupe nguvu unaposubiria wakati wa Mungu kwa maisha yako. Najua kibinadamu inauma, kibinadamu inachosha, Na inahitaji nidhamu ya hali ya juu kusubiri, lakini msubiri Bwana, mngojee Bwana, uwe na subira. Ukristo una aspect ya kuwa na subira ndani yake. Subirini, vumilieni wanangu, sema amina kwa Bwana. Muwe na subira, muwe na subira. Mwambie Bwana leta kwa wakati wako. Mwambie Bwana tenda kwa wakati ambao ndio bora na sahihi mbele zako. Takimbia haraka. Jambo la pili, mstari wa pili mpaka wa nne, tutasoma tena hapo mstari wa pili mpaka wa nne. Anasema ikawa baada ya siku tatu maakida wakapita katikati ya marago, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani walao waliolichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati yenu, kati ya ninyi na lile sanduku. Nasema na iwe nafasi kati yenu na lile sanduku. Na amesema nafasi ile kiasi gani? Mstari wa 4 pale anasema kama ridhaa 2000 kiasi chake. Ridhaa 2000 kwenye commentary yangu amesema ni kama nusu maili. Nusu maili ni kama 0.8 kilomita, ni kama 0.9 kilomita. Ridhaa 2000, anasema sanduku liwe mbele yenu kama hako kama maili fulani, ninyi mbaki kwa nyuma kidogo, ninyi mkae kwa nyuma kidogo. Na ametoa sababu pale ambayo pia ni vizuri tuitazame. Anasema kama ridhaa 2000 kiasi chake, msikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana mjapita njia hii bado. Zaidi ya kusema amina. 2021 hujafika Disemba bado. Njia hii hatujui ndani yake na mambo gani, hatufahamu. Ni siri ya Mungu mbinguni. Mungu ndiye anayefahamu ya kwamba njia hii ina nini ndani yake. Kazi yetu tufate lile sanduku lililoko mbele yake. Kazi yetu tufate sanduku. Ni siri ya Mungu anajua. Ni siri ya Mungu anayefahamu. Kuna wengine mwaka huu ni mwaka wa promotion, na kuna wengine mwaka huu ni mwaka wa kuolewa, kuna wengine mwaka huu ni mwaka wenye pito fulani ambalo si jema sana. Lakini Bwana anasema ukifuata sanduku lililoko mbele yako utafika unakoenda. Anasema mweke nafasi mbele yenu ili muweze kujua mnakokwenda, kwa sababu Mungu ndiye anayejua mahali unapaswa kwenda, ndiye anayejua mwelekeo wako. Anasema fuata sanduku kule ambako liko ili uweze kujua unakokwenda. Hatujui Februari na nini, hata hii Januari yenyewe hatujui kuna nini, hiyo Machi hatujui kuna nini. Ni siri ya Mungu mbinguni, ni siri ya Mungu mbinguni. Ni kitu ambacho anakijua Mungu mwenyewe. Na kwa sababu hatujui Mungu ameandaa nini, sisi tukae nyuma ya sanduku la agano. Tukae nyuma ya sanduku la agano. Sanduku la agano lilimaanisha juu ya uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu. Mana ilikuwepo ndani yake. Fimbo ya Haruni ilikuwepo ndani yake. Torati ilikuwepo ndani yake, yani amri 10 za Bwana zilikuwa ndani yake. Mule kulikuwa kuna ishara ya uwepo wa Bwana ndani ya sanduku la agano. Na kuombea mwaka huu, usitumie sana akili zako, mwambie Bwana, naomba tangulia mbele yangu. Naomba Bwana nyosha mapito yangu, nitakufuata wewe. Musa anasema kama hauendi na sisi hatutakwenda. Kama Bwana haendi usiende. Kama Bwana haendi na wewe usithubutu kutumia nguvu zako kwenda, utaishia katika matatizo. Ndiyo maana anasema ya kwamba mtalifata sanduku hilo, wekeni nafasi kati yenu na sanduku hilo. Na mimi napenda niwatie moyo wa Kristo, mwaka huu umekuwa unatumia sana akili zako kujiongoza. Mwaka huu tafuta kuongozwa na Bwana. Mwaka huu mwambie Bwana, ongoza maisha yangu. Nimejiongoza mwenyewe sioni mpenyo. Nimejiongoza mwenyewe sioni ushindi. Nimejiongoza mwenyewe sioni mafanikio. Sasa naomba ongoza maisha yangu. Ongozweni na Bwana mwaka huu. Bwana uongoze watu wa Mungu. Na ukiongozwa na Bwana utakuwa salama. Utakuwa salama. Ukiongozwa na Bwana utakuwa katika njia iliyo sahihi. Anasema hata kama ni wajinga hawatapotea njia ile. Hautapotea njia hiyo. Lakini hii Ya kuweka nafasi kati ya sanduku la Bwana na waliko makutano wanaofuata kule ambako wanaelekezwa, iliashiria juu ya kutoa heshima kwa sanduku la Bwana, kulipa heshima sanduku la Bwana, kuonyesha heshima kwa Bwana, kuonyesha heshima kwa Bwana. Mwaka 2021, ndugu zangu VCCT, tunapoanza, weka lengo la kufanya heshima kwa Bwana, kwamba nitamheshimu Bwana, kwamba nitamfuata Bwana. Tumekuwa na Wakristo ambao wanatuheshimu sana sisi wachungaji, lakini hawamheshimu kabisa Mungu wao. Wengi sana wanatuogopa, wanatuamkia shikamoo shikamoo, wanatutupa heshima, wanatutetemekea, lakini Mungu hawamtetemekei. Hawana heshima kwa Bwana. Sikilizeni Wakristo 2021, na hii passage inahusianisha na kuingia katika ahadi za Bwana maishani mwako. Maana ni kwenda Kanaani, maana ni kwenda kwenye baraka, maana ni kwenda kwenye nchi ya asali na maziwa, maana ni kwenda kwenye mafanikio. Nataka niseme wale ambao hawataki kumheshimu Bwana, hamtaona baraka katika maisha yenu mwaka huu. Hautaona baraka. Mungu anataka umpe heshima yake. Haleluya. Tumheshimu Mungu 2021. Kuna watu ambao wamekuwa wamemzoea Mungu sana, anakuja kanisani amechelewa. Ile ni kumkosea Mungu adabu. Anakuja saa ibada ya kwanza angetakiwa afike saa 1, anafika saa 2:30. Ibada ya tatu angetakiwa afike saa 5 kamili, anafika saa 5:30. Hivi wewe ukikaribishwa Ikulu na Mheshimiwa Rais kwamba namhitaji Mchungaji Huruma aje Ikulu, utaenda nusu saa umechelewa Ikulu wewe? Ala wa Kristo, ukialikwa Ikulu utachelewa nusu saa Ikulu? Tuzungumze vizuri tu watu wa Mungu. Ukialikwa Ikulu utachelewa nusu saa Ikulu? Hutamuona huyo rais, hutaruhusiwa. Wana usalama watakwambia umeshachelewa, huu sio muda uliopangiwa kuja, utaambiwa hutaruhusiwa. Hasa kama kwa wanadamu tunatunza muda, kama kwa wanadamu tunatunza wakati na ahadi, kwa Mungu ni zaidi. Mwaka huu fanyeni heshima kwa Mungu wenu. Njoo ibadani kwa heshima, kama unayekwenda kukutana na mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Njoo mbele za Bwana na heshima. Njoo kwa wakati. Njoo umevaa vizuri mbele za Bwana. Na mengine ya kufanya heshima mbele za Bwana. Njoo vizuri umevaa, njoo vizuri mbele za Bwana. Njoo umevaa kwa heshima. Tumehangaika miaka iliyopita, watu wasivae hivi, watu wasivae hivi. Tatizo hawamheshimu Mungu. Tatizo ni heshima kwa Mungu. Njoo vizuri umevaa kwa heshima mbele za Bwana. Washirika waseme amen. Huwezi ukaenda hata ofisi za serikali tu wameonyesha nguo za kuvaa mtumishi wa umma, utavaa hivi. Vyuo vikuu, Mungu awabariki, wameiona hiyo, wameweka mavazi ya kuvaa ukiwa mwanafunzi wa chuo. Mdogo wangu Selina alikuwa anasoma IFM hapo, akaenda siku moja akamwambia hii nguo huruhusiwi kuja hapa umevaa. Nataka niseme kama ulimwengu una standards, kanisa pia lazima liwe na standards. Msifanye nyumba ya Mungu kuwa ni kitu ambacho hakina heshima. Njooni mkiwa mmemaanisha kumheshimu Mungu. Tumepoteza baadhi ya washirika, wamehama ushirika sababu tumewaambia hapana, usifanye hivyo. Mimi nasema tutakutana nao mbinguni, hapa duniani basi Mungu atusaidie. Mungu anastahili kupewa heshima. Nisaidie kusema amen kwa Bwana. Mimi naishi na mama mkwe wangu nyumbani kwangu, napoenda chumbani kwake naenda kwa heshima, nakaa dakika 15 20 naondoka, na mheshimu mama aliyemzaa mke wangu kwa heshima. Wewe unakuja kanisani mbele ya Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, unataka kuja hovyo hovyo, umevaa kaptula mbele za Mungu. Haya mambo ya magharibi tuachie magharibi. Sisi tunafanya imani yetu katika context yetu. Watu wa Mungu waseme amina kwa Bwana. Imani ina contextualize, ina contextualization. Lazima ucontextualize. Hatuwezi kuiga kila kitu cha kimagharibi tukadhani ndio imani, ndio Ukristo. Hapana.
Njooni mkiwa mnajiheshimu. Ngoja niende mbali zaidi kidogo. Kuna watu wanaochelewa makusudi, wanachelewa ibada makusudi ili akifika mtazame. Kama uko hapa, tunakuonya kwa jina la Bwana. Tunakuonya kwa jina la Yesu. Acha, utapigwa wewe. Utapigwa, mapigo ya Mungu ni mabaya sana. Utapigwa. Njoo mapema, ukifika kwenye kiti tulia. Hamna kutembea tembea, onyeshe kitenge, suti, mashati na viatu vyako. Tulia kwenye ibada. Mkristo aseme amina kwa Yesu Kristo. Mimi nahudhuria vikao vikubwa vikubwa. Kabla ya kuhudhuria kikao kikubwa, pitia kwanza bafuni, hakikisha mwili wako uko sawa sawa, ndipo uende kwenye kikao. Na kama si lazima usitoke kwenye kiti, tulia. Nawaibia siri wa Kristo, tulia kwenye kikao, usitoke. Na hata kama umekaa na wakubwa, tulia pale. Huwezi kukaa na wakubwa unatoka toka, unarudi rudi, unatoka toka. Ni kukosa adabu kwa wakubwa. Unawakosea adabu wakubwa. Unatulia, unakaa, unatulia. Pitia uani, maliza shughuli zako, njoo ibadani, kaa, tulia. Ibada zenyewe za saa 1:30 zinachosha kitu gani hapa? Ibada ndogo, tulia, fanya ibada. Tulia uweponi mwa Bwana. Tuheshimu Mungu, tuheshimu madhabahu na tumheshimu anayetupa uzima wa kuja kufanya ibada madhabahuni pake. Mkutano tuseme amina kwa Bwana. Hatuji kufanya showcase kanisani. Hatuji kufanya showcase kanisani. Wakristo hatuji kufanya showcase kanisani. Tunakuja kwa kumaanisha. Tunakuja kukudhamiria. Utuone hapa kila mtu ana mambo yake anapitia. Akija hapa anataka atue mizigo yake. Wewe unaanza kujipitisha pitisha. Bwana akuone wewe leo. Bwana akuone katika jina la Yesu Kristo. Tulia, watu wamwambie Mungu shida zao, mizigo yao na matatizo yao. Wamkabidhi Bwana mambo yao. Wakitoka angalau anasema nimemwona Bwana, nimeguswa na Bwana, najua nimepeleka shida yangu kwa Bwana, Mungu ameipokea ibada yangu. Watu wana mizigo zaidi ya urembo wako wewe. Watu wana mizigo zaidi ya uhandsome wako wewe. Watu wana mizigo zaidi ya hela zako wewe. Waache wamwabudu Mungu wao. Wape nafasi wapomoke. Ndio maana wametoka majumbani wakaja kufanya ibada. Waacheni wafanye Mungu wao ibada. Mkutano sema amen kwa Yesu Kristo. Jambo la tatu, mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema Joshua akawaambia watu, jitakaseni. Jitakaseni. Anatoa amri ya kwamba watu wajitakase ili kupokea baraka za Bwana 2021. Tafuta utakaso. Tafuta utakaso. Kuna watu hapa wapo kanisani hawana mpango kwenda mbinguni, usiwaige hao watu. Nazungumza kitu, si ndio ndugu zangu? Kuna watu tuko nao hawana mpango kabisa hiyo mbingu unayosema unataka kwenda. Usiwaige hao watu. Tafuta utakatifu. Pia sema ya kwamba mbinguni hakitaingia chochote kinyonge. Na kanisa ambalo anasema Paulo kwa Waefeso, anasema ni kanisa ambalo Kristo anakuja kulichukua, halina kunyanzi wala waa, yaani ni kanisa takatifu. Njooni tutafute utakatifu wa Bwana. Njooni tutafute utakatifu wa Bwana. 2021 umekuwa unaficha ficha dhambi zako kule. Umekuwa unaficha ficha vitu vyako huko. Unalala na wake za watu na wame za watu na watoto wa watu na mabinti za watu, unafanya uovu, unafanya udanganyifu na kuonya katika jina la Bwana. Roho wa Bwana anasema jitakaseni. Roho wa Bwana anasema jitakaseni. Nasema Roho wa Bwana anasema jitakaseni 2021. Jitakaseni. Una vidhambi vidogo vidogo ambavyo unavijua moyoni mwako mwenyewe. Una vidhambi fulani ambavyo unavijua moyoni mwako, hakuna anayejua. Hata kama hatujui, hata kama hawajui, tubu dhambi yako leo. Jitakase moyoni mwako. Mwambie Bwana, osha moyo wangu. Biblia inasema utafaidika nini ukipata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yako mwenyewe? Mpeni Bwana mioyo yenu yote. Takasa maisha yako. Mwambie Bwana, takasa moyo.
Anamwambia Joshua, anasema ya kwamba jitakaseni, si mnakwenda Kanani, jitakaseni. Wamekuwa wanafanya ibada nyingi huko kwenye matabernacle, wanafanya ibada nyingi hata walipokuwa hapo kabla ya kuvuka mto, lakini this time around, kwa sababu ndipo mnaingia kwenye hatima yenu, ndipo mnaingia kwenye kusudi kamili la Bwana kwenu. Anasema msing'oe mguu wenu hapo mlipo, jitakaseni kwanza. Ndugu zangu, utakaso mwaka huu, kanisa la VCCT, utakaso, utakaso. Na utakaso una aspect ya instantaneous, kwa ghafla, kwa hapo hapo, kwa papo kwa papo, lakini una aspect ya progressive, kwamba unaendelea kumwambia Bwana, nataka nikulinganie wewe, nataka nikufananie wewe. Anasema ya kwamba mkiilinda imani, mkitetea imani, ukiendelea kutetea wokovu wako, ukitunza maisha yako, ushuhuda wako ukiutetea kila itwavyo leo. Kwa Bwana, nataka nitunze utakaso, nataka nitunze imani. Sasa hivi ulokole, ukisema mahali umeokoka, watu wanataka hata kutema mate. Ni wakati Bwana anataka heshima ya wokovu irudi pale inapopaswa kuwa. Anasema jitakaseni. Mwaka huu 2021, mwaka huu watu wa Mungu tutafute kumpendeza Bwana, tutafute kuishi maisha yanamlingana Bwana, tutafute kufanya mapenzi ya Bwana katika maisha yetu. Tumlingane Bwana, tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote. Sema mkinitafuta kwa mioyo yenu yote, tumtafute Bwana kwa mioyo yetu yote. Kanisa, tumlingane Bwana. Mwambie Bwana mwaka huu kila aina yoyote ya mapungufu ndani yangu, dhambi ndani yangu, vitu ambavyo nilikuwa nimevikalia na vificha havikupendezi, mwaka usitaki nitembee navyo, vitoe maishani mwako, viache, achana navyo. Chagua kutembea na Bwana, chagua kumpendeza Bwana, chagua kumlingana Bwana. Moyo wa Bwana utafurahi na atakuingiza kwenye Kanaani yako 2021. Utaingia katika jina la Yesu. Joshua anasema ya kwamba jitakaseni kabla ya kwenda huko Kanaani. Jambo la nne, jambo la nne, jambo la nne, mstari wa nane, mstari wa nane anasema mstari wa nane anasema, nawe uwaamuru hao makuhani walichukuao sanduku la agano, ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani, simameni katikati ya Yordani. Simameni katikati ya Yordani. Ukisoma nadhani kwenye sura zinazofuata utagundua ya kwamba Yordani mpaka wakati unavuka ilikuwa ni msimu wa majira ya mavuno ambayo yanakuwa na mafuriko makubwa sana. Yordani inakuwa imejaa. Ulikuwa unafurika wakati huo mto. Wakati huo mto ukiwa umefurika, Bwana amesema na Joshua ya kwamba watavuka. Na maelekezo ya Mungu ilikuwa ni haya, ya kwamba makuhani Walawi watabeba sanduku la agano. Wakibeba sanduku la agano, anasema wakifika katikati ya mto Yordani, anasema wasimame katikati ya Yordani. Wakifika katikati ya mto Yordani, na msimu huo ni msimu Yordani imejaa, inafurika. In fact neno lililotumika ni kwamba it was overflowing, ilikuwa inafurika, mafuriko ya Yordani. Biblia inasema ya kwamba Bwana anatoa maelekezo haya. Nadhani wakati Mungu anasema na Joshua kwamba naomba, nataka wachukue makuhani kadhaa wabebe sanduku la agano waende huko wakatangulie mbele wakiwa wamebeba sanduku la agano. Ninaamini wengi waliokuwa wamechaguliwa au wote wasema, wow, heshima gani, ni fahari gani tumepewa kwamba sisi tutabeba sanduku la agano. Wow, Mungu ametupendelea, Bwana ametuheshimu. Wanabeba wakiwa na furaha. Lakini maelekezo yaliyofuata baadaye ya kwamba mkifika katikati ya mto Yordani nataka msimame kule ndani. Mimi naamini walishtua wale walikuwa wanabeba. Wale makuhani walishtuka kwamba ile privilege kumbe ina gharama ya kwenda kusimama kwenye mto ambao unaweza ukanisomba nikaondoka na kupoteza maisha yangu. Ngoja niseme kitu mchana wa leo. Pointi yangu ya nne. Pointi yangu ya nne ni kwamba mwaka huu kubali kuriski, kubali kuthubutu, kubali kujiweka kwenye hatari.
ili utimize mapenzi ya Bwana katika maisha yako. Kubali kujihatarisha, kubali kuingia katika hatari, kwenye riski, kuthubutu ili utimize mapenzi ya Bwana. Inawezekana kuna fursa zitakuja katika namna ambayo inaonekana ni ngumu kidogo. Bwana akupe macho ya kuziona fursa hizo, hata kama zina changamoto ya kujihatarisha, kafanye, utauona mbaraka wa Bwana katika maisha yako. Mtu wa Mungu sema amina kwa Bwana. Na nimesema ibada iliyopita ya kwamba ni rahisi sana kila mtu kumwamini Bwana kabla hajaambiwa nenda kasimame kwenye Yordani. Rahisi sana kumwamini Bwana kabla hujapewa assignment ngumu. Rahisi sana kumwamini Bwana kabla hujafikia kwenye changamoto nzito ambayo inahitaji uanze kutumia imani pale. Mimi naombea VCCT, kanisa hili ni watu wenye maono sana. Bwana akupe neema ya kujiriski na kuthubutu ili mapenzi ya Bwana yatimie kwako, makusudi ya Mungu yatimie kwako, mpango wa Bwana utimie kwako. Na kuombea, chukua hatua, mtii Bwana hata kama kuna maumivu fulani, Bwana atakuonekania katika jina la Yesu Kristo. Na hapa ningeomba nikazie zaidi ya kwamba mambo mengi makubwa yaliyo mazuri yana maumivu makubwa sana. Mambo mengi makubwa na yaliyo mazuri yana maumivu makubwa sana, yana gharama kubwa sana, yana maumivu makubwa sana. Hao tunaona unapata A, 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 nimekuwa nikiwafuatilia, nimesoma nao miaka yote, kwa hawalali, wanasoma usiku kucha. Yuko hapa mwanangu hapa Simpeo, profesa. Huyu kijana anakwambia alipokuja kuanza degree yake ya kwanza alikuwa ndio best student University of Dar es Salaam mzima kwenye somo la chemistry. Anasema alikaa karibu mwaka mzima hajaenda Kariakoo, yuko chuoni tu anasoma. Ndio akatoka na A ya chemistry University nzima ya Dar es Salaam wanamuinua juu. Lakini alikaa. Kuna gharama, mambo mazuri mpaka uvikwe taji, mpaka upate heshima. Kuna gharama, watu wa Mungu. Ipo gharama. Haikuwa kitu rahisi, haikuwa kitu chepesi kufika hapo ambapo huyu kijana anaweza kupata heshima hiyo. Maombi yangu ni kwamba mwaka huu Bwana akupe kuwa mtu wa kujidhabihu ili uweze kuiona baraka yako maishani mwangu. Bwana akufanyie hivyo. Hali ya kuona ni sawa hata kama vitu haviko sawa ikatengwe nao. Wengi waliofanikiwa wanafanya kazi kwa nguvu sana. Wengi waliofanikiwa wanatumia nguvu nyingi sana kufanya kazi. Watoto wangu wananiachaga wakienda shule, wanaondoka saa 12:30. Mimi niliamka mapema tangu saa 9, 9:30 niko nafanya kazi kwenye ofisi yangu kwa nyumbani. Wanaenda shule, wanarudi saa 9, wananikuta bado niko ofisini. Wananiuliza mabinti zangu, wanakuja straight ofisini kwangu. Hey daddy, ungali hapa tangu asubuhi? Kati mimi hata sijashevu hata ndevu. Tangu asubuhi. Niambia ndio. Sema hey, pole sana baba, pole sana baba. Si rahisi. Vitu vinaonekana vinaelea, lakini kuna gharama nyuma yake hivyo vitu. Vitu vinaonekana vinatendeka, lakini ipo gharama. Nisaidie kusema amina kwa Bwana. Sio rahisi kama vinavyoonekana. Sio rahisi kama ambavyo watu wanafikiria. Kwa hiyo mwaka huu wa 2020, hebu chukua hatua. Ngoja nizungumze kama mchungaji, nalipenda kanisa hili. Mwaka huu wewe uliokuwa unazoea kuamka saa 12 asubuhi, saa 1 asubuhi, badilisha, anza kuamka saa 11, saa 10. Anza kuamka mapema wakati akili ikiwa bado iko fresh. Fanya vitu vyako vya muhimu kwanza. Huwezi ukawa unaamka mwanangu saa 1, saa 2, halafu kasema nataka kuwa na mafanikio makubwa maishani mwangu. Sioni wewe unafanikiwa. Siwezi kuona unafanikiwa. Huwezi. Biblia inasema ya kwamba mvivu umasikini umeunganishwa karibu naye. Lazima uwe chapakazi. Utaombea, tutakuombea kwa Kiingereza, tutakuombea kwa Kiswahili, tutaomba hata kwa kilugha cha kimbinguni, lakini hutaona mpenyo maishani mwako. Sababu ni andiko limesema mvivu hata kuja afanikiwe.
Ni muhimu sasa Bwana akupe neema ya kwanza kuwa chapakazi. Thubutu, chukua hatua. Mwambie Bwana, roho ya uvivu naikataa. Roho ya kutoka kujibidisha naikataa. Bwana akusaidie 2021. Huu mwaka ukawe ni mwaka wa mgeuko wa kimungu maishani mwako. Uanze kufanya kazi kwa bidii. Uanze kufanya kazi kwa kujituma. Uanze kufanya kazi bila kusukumwa. Wale ambao mkipewa kazi na mabosi ofisini unanuna. Ukipewa kazi na bosi ofisini unaona unaonewa. Unajua mtu anayependwa ndio anayetumwaga kazi. Hamjui hata Wakristo hicho kitu. Ukiona ofisini utumwi kazi, anza kujiuliza kuna kitu hakiko sawa ofisini. Ukiona hata baadhi ya kazi ulizokuwa umepewa unaanza kunyang'anywa, jiulize kuna shida. Anayeonekana anachapa kazi, wanasema a reward of hard work is more work. Unatumwa zaidi, unawajibika zaidi, na ni Mungu atakayekulipa. Hata kama sema mimi nimeajiriwa tu benki, utalipwa na Bwana, maana huo nao ni utumishi wa kimungu. Oh, mimi tu nafanya tu, nimeajiriwa tu kwenye kampuni fulani. Fanya. In fact, ndivyo unajenga legacy ya maisha yako. Ukiondoka watasema yule kijana chapakazi ameenda wapi? Kuliko ukiondoka sema tunashukuru ameondoka, huruma. Hey, ashukuriwe Bwana. Umeacha legacy ya mfanyakazi mbaya, na watu hawatakukumbuka kwa mshahara uliokupa, watakukumbuka ulivyokuwa unavuruga pale ofisini kwao. Lakini kama ulikuwa ni chapakazi, utakumbukwa kwa uchapakazi wako bora. Mwaka huu Bwana akupe kwa chapakazi mzuri. Bwana akupe kwa chapakazi mzuri. Maombi yangu ni kwamba utariski. Baadhi kati yenu mko very potential, lakini hata sio mnachukua hatua. Riski. Chukua hatua, jaribisha. Chukua hatua, jaribisha. Jaribisha kitu fulani, jaribisha biashara fulani, jaribisha ajira fulani, jaribisha kwa apply mahali fulani. Chukua hatua, take risk, jaribu kitu fulani. Sisi tulipokuwa tunaanza uchungaji tuliriski. Riski chini watu wa Mungu. Kila mtu anasema hey, hata ndugu zetu wa karibu wakasema hiyo kazi baba yako ameifanya, tumeona hasara iliyotokea. Lakini jamani, hakuna mahali ambapo kama kila kitu kina uhakika basi kila mtu atakifanya. Kama kila kitu una hakika kwamba it pays, kila mtu atafanya. Ndio maana hata biashara za Tanzania ni ngumu, kwa sababu ukigundulika una wazo la biashara ikaanza kuleta hela, kila mtu anakuigia wewe huyo. Ni copy and paste. Jaribu kitu kipya, thubutu kitu kingine cha tofauti. Kisipo work, umejipata hekima, umejifunza it not work, basi nimepata hekima, sitarudia. Lakini ukifanikiwa, hamkini ikawa ndio umetoka tayari, hamkini ikawa ndio umepata mpenyo tayari. Na kuombea, jaribu jambo fulani jipya mwaka huu, as long as linampa Bwana utukufu. Jaribu kitu fulani na kuombea ufanye kitu kingine kipya cha tofauti kwa utukufu wa Bwana. Jambo la tano, naishia hapo mstari wa 7. Jambo la tano mstari wa 7. Bwana akamwambia Yoshua, Bwana akamwambia Yoshua. Hii nimeita mikwangu specific instructions, maelekezo mahususi maalum kabisa kwa Joshua. Ni kama vile Paulo anavyosema mwanangu Timotheo, lakini wewe Timotheo, anapomtamka ni specific instruction kwa Timotheo. Bwana anazungumza na Yoshua, na mimi napomalizia ujumbe wangu, mnaniruhusu nizungumze kama baba yenu wa kiroho VCCT? Mtanipenda nikizungumza, nitazungumza vitu vigumu kidogo, mtanipenda? Jambo la kwanza, yale ambayo ni instructions zangu kwako wewe unapoanza mwaka. Jambo la kwanza, pata muda wa utulivu, muombe Mungu akupe maelekezo, halafu jitathmini. Points kama tatu ndani ya hiyo moja. Pata muda wa utulivu, omba Mungu akupe mwelekeo, halafu jitathmini. Jitathmini ni muhimu sana. Jitathmini. Kila mwanzo wa mwaka watu wote duniani wanajitathmini. Mwaka uliopita ulikwendaje? Nilifanikiwa nini? Kwa nini sikufanikiwa? Jitathmini. Na hakuna kazi ngumu kama kujitathmini, kwa sababu usipokuwa mwangalifu utajitia moyo mahali ambapo hupashi kujitia moyo. Utadhani uko sawa mahali ambapo hauko sawa.
Wanasema wazungu, be honest of yourself. Yaani uwe mkweli kwa nafsi yako mwenyewe. Uwe mkweli kwa nafsi yako mwenyewe. Be honest to yourself. Jipatie mrejesho wa mambo yako, maisha yako. Jipatie mrejesho wa maisha yako. Nisoma kitabu kimoja kinaitwa The Leadership Challenge, kimeandikwa na mtu mmoja anaitwa Kouzes na msaidizi wake anaitwa Posner. Moja kitu ambacho amekizungumza anasema challenge your process, challenge your process. Hoja mifumo yako, hoja mifumo ya maisha yako. Challenge your process. Challenge yourself. Jihoji. Baadhi kati yetu tunaishi na kanuni, principles ambazo haziweki. Tumezienzi, but they're not working those principles. Achana na hizo principles. Ziko zinakufanya unachelewa, unabaki nyuma. Achana na hizo kanuni, badilisha, pata kanuni zinazoendana na hali mpya ulionayo katika maisha yako. Challenge your process. Challenge your process. Jikague, jitathmini, jihesabu upya. Kwa nini kitu hakitokei? Kwa nini haya hayafanyiki? Mbona hiki kinakuwa kina ugumu? Ni kigumu kwako, lakini mwingine mbona amekiweza? Mwambie Bwana, nipe neema nijitathmini. Tujitathmini, challenge your process. Kutano sema amina kwa Bwana. Jitathmini, ji-evaluate. Pata muda wa utulivu, pata muda wa utulivu, pata muda wa utulivu, pata muda wa kutulia, pata muda wa kutulia. Mwambie Bwana, naja kwako, naomba unifunulie maeneo ambayo naona Baadhi kati yenu ni vitabia fulani. Kuna tabia ambazo lazima uziache ili ufanikiwe. Nakwambieni ukweli. Si swala kama una mapepo au umerogwa, ila kuna aina fulani ya habits, behaviors ziko ndani yako zinakula maisha yako. Hakuna pepo, hakuna ulozi. Tathmini, ziache. Achana na hizo tabia, achana na hiyo mienendo. Nisema ibada ya kwanza, mwanadamu ametengenezwa na Mungu katika namna ambayo ana uwezo wa kubadilika. Kama angekuwa mwanadamu abadiliki, hatutakiwi kuwa wachungaji, maana tungekuwa tunapoteza muda wetu bure. Kama hubadiliki, kwa nini nikuhubiri? Kwa nini muamini Mungu ya kwamba utakuwa better person baadaye? Ndio maana tunahubiri kwa sababu tunaamini una uwezo wa kubadilika. Nisaidie kusema amina kwa Bwana. Ndio maana kanisa lipo kwa sababu tunaamini katika agizo kuu, wewe utabadilika. Hata tabia zako fulani fulani zibadilishe, utakuwa mtu bora na utafanikiwa katika maisha yako. Mitazamo fulani, attitudes fulani, mitazamo. Una mitazamo ambayo si sawa. Najua msingependa niwaambie hili neno, lakini ngoja niwaambieni, baadhi ya mitazamo yako haiko sawa, iko inakula maisha yako. Badilisha mitazamo yako sio sawa. Badilisha mitazamo yako sio sawa. Mitazamo kuhusu watu, mitazamo kuhusu fedha, mitazamo kuhusu maisha, mitazamo kuhusu wanaume, wanawake, mitazamo kuhusu kazi, mitazamo kuhusu huduma, utumishi. Your attitude ina matter sana. In fact, employers wanaojua wanaajiri attitude na wala sio uwezo wako wa kazi. Attitude inakuuza zaidi. Una attitude sio sawa, ndio maana una struggle. Hakuna jini, hakuna pepo. Unahitaji ubadilishe tu mtazamo wako. Kabla ukibadilika, utakuwa bidhaa adimu inatafutwa. Na kuombea unapoanza mwaka, fanya tathmini ya maisha yako. Attitude zangu mbaya ni zipi? Anza kuzifanyia kazi. Najua hautabadilika kwa siku moja, lakini improvement ni important katika maisha yako. Utakuwa unazidi kuwa bora. Hata hizi simu ndio maana zinasema kuna upgrading, una update. Tunaona zile simu kana kuja kalama kwamba update. Ukiwa hawa update, kuna siku simu yako haifanyi kazi. Mwae kuona hicho kitu. Unapigiwa simu, ukipokea haipokei. Ukipokea unasema simu imeharibika, kumbe hukuwa una upgrade. Vitu vilikuwa vinakwenda vinafanywa upgrading huko, wewe hau upgrade. Sasa umeanza kusuffer the consequences. Taka niseme utapoteza ahadi Bwana alionayo kwako 2021 kama haufanyi upgrading ya behaviors zako na attitudes zako. Bwana akubadilisha katika jina la Yesu Kristo. Wewe kila kitu unasusa tu. Kila kitu kiambiwa kidogo unanuna. Hiyo attitude inatoka wewe. Maana ulimwengu tuko watu bilioni ngapi? 7 karibu. Lazima tukukwaze bilioni 7, tuko wengi mno. Bilioni 7 tusikukwaze wewe. Hasa kila ukinai kidogo umesusa, umenuna, umenini, umeblock watu, hiyo attitude hautatoka. Jifunze kukaa na watu aina zote.
Sampuli na sampuli bwana. Jifunze kukaa na sisi sote, kwa sababu unajua unakokwenda ni wapi. Bwana akupe hekima. Amen. Upgrade hizo software zako hizo za maisha, zi upgrade, zinatakiwa ziwe upgraded hizo. Bado unatumia version za nyuma mno. Hiyo ni version ya zamani. Upgrade leo katika ibada kwa jina la Yesu Kristo. Jifunze unasamehe, unacheka tu. Jifunze unaachilia watu. Jifunze kuwa na amani na watu. Jifunze kukopa vizuri na watu. Jifunze kuongea vizuri na watu. Nisaidie kusema amina kwa Bwana. Katika hiyo point pia nisoma kitabu kingine kimeandikwa na mtu mmoja anaitwa Kotter. John Kotter ameandika kitabu kinaitwa Leading the Change, ni kwa ajili ya mataasisi. Ndani yake kuna topic anasema why firms fail, kwa nini taasisi zinaanguka. Moja ya sababu amezitaja pale, anasema allowing too much of complacency, kuachilia hali ya watu kuridhika mno. Bwana anajiona kwamba it's okay. Umewahi kuona mtu maisha yake yanaharibika, yeye anaona sio kitu? Umewahi kumwona mtu kama huyo? Ndoa iko inaharibika, yeye anaona tu cool. Sasa unaona mambo yanaharibika, anasema hey, mimi sijali mimi. Mimi naona nimemwacha na kawaida tu. Kuridhika. Au mtu mwingine alikuwa amefika mwisho, kumbe alikuwa anatakiwa aende mbele. Coca-Cola wanajua hii kitu kuliko sisi, ndugu zangu. Coca ambayo kumsikia anashuka gharama yake siku zote. Coca anazidi kuwa maarufu kila siku. Anaangalia mahali ambapo wengine wamesahau. Hey, nisaidie kusema amina kwa Bwana. Kuna bwana mmoja akisoma kitabu kipo kwenye Google ameandika kinaitwa From Good to Great, eh? From Good to Great, anaitwa Collins. Anazungumzia Coca-Cola jinsi ambavyo kila siku anazidi kuwa maarufu, anazidi kuwa na nguvu zaidi. Sisi tumelala wa Kristo. We can be better. Unajua ukiwa na Roho Mtakatifu, yani wewe ni bidhaa. Ni kitu cha tofauti. Na kuombea Roho Bwana akupe mafunuo hayo. Upokee neema hii ya kujua ya kwamba unaweza ukawa bora na ukafanya vizuri katika maisha haya. Mwaka 2020 ukawa ni mwaka wa ajabu sana katika maisha yako. Jambo la pili la kichungaji, omba Mungu akupe hekima. Omba Mungu akupe hekima. Watu wetu wengi waliokoka, hekima imekuwa ni issue kubwa. Hekima. Hekima. Unajua kuna knowledge na kuna wisdom. Knowledge ni mataarifa, mahabari, una mambo unayojua. Wisdom ni namna ya kuyatumia yale katika maisha yako ya kila siku. Yale mahabari, mataarifa, mambo ulionayo, kuyaweka katika maisha. Knowing how to use your information, when to use your information, how to use your information. Nisaidie kusema amina kwa Bwana. Watu wengine mwaka huu Mungu akusaidie kuwa na hekima ya kujua watu wa kuwa karibu nao na watu wa kuwa mbali nao kabisa. Kuna watu kwa kukosa hekima umewaleta karibu sana na maisha yako, wamekuvuruga. Na kuna watu huko unawaacha ambao ndio wangekufanya ukawa bora kwa sababu ya kukosa hekima. Kwa sababu ya kukosa hekima unaishi bila nidhamu. No discipline, unaishi bila nidhamu. Huko unaongea ovyo ovyo tu. Sio kila unachokijua lazima ukiropoke. Sio kila unachokifahamu lazima ukiseme. Jifunze kukaa na vitu vingine kifuani mwako mwenyewe. Jifunze kukaa navyo, ubaki navyo mwenyewe. Biblia inasema kwamba hata mjinga mpumbavu akinyamaza kimya anaonekana mwenye hekima. Kwa hiyo vice versa yake, anti yake itakuwa hata ukiwa wewe ndio unaonekana uko vizuri, ukiongea sana utaharibu. Learn to be wise. Mkawe na hekima watu wa Mungu. Ninaombeeni mwaka 2010 na 2021. Bwana akupe hekima. Unajua anasema hata wasiookoka wakati mwingine wana hekima kuliko sisi, hata kwenye maisha ya kawaida tu. Hata maisha ya kawaida. Wakati mwingine ukikutana na mlokole unaongea naye unamuona kabisa huyo ni version nyingine kabisa, huyo bado anazungumzia vitu vya kale, ni kama ametoka ulimwengu mwingine. Ukiongea na ambaye hajaokoka anajua maisha jinsi ya kuyaseti fulani hivi. Jifunzeni kuwa na hekima. Anasema hata nyoka uweni werevu kuliko nyoka, kuliko wana wa ulimwengu kule. Kuwa na hekima, kuwa na busara, kuwa na hekima. Bwana atupe kuwa wenye hekima. VCCT tuweni wenye hekima. Hili kanisa Bwana ametuita kwa jukumu kubwa, tunahitaji kuwa na wisdom.
Tumepewa assignment kubwa na Bwana. Tunahitaji tuwe na hekima kubwa ya kiungu ituongoze tutimize salama haya ambayo tumeitiwa. Na kuombea 2021 Bwana afanye mgeuko mkubwa sana katika maisha yako. Anza na Bwana vizuri, amen. La mwisho wa kichungaji, panga juu ya maisha yako. Plan for your life. Namaliza. Plan for your life. Plan for your life. Kuna vitu lazima upange. Kuna vitu lazima upange. Pangeni, weka mipango, andika mipango, weka malengo, weka vipaumbele na heshimu mipango yako. Iheshimu mipango yako. Heshimu mipango yako. Mimi napata mialiko mingi sana kwenda huko na kule, siendi kwa sababu nina malengo nimepewa na Bwana. Nina assignment nimepewa na Bwana. Siwezi nikasambaa ulimwengu mzima kila wakati halafu nikataka nifanikishe kile ambacho nimepewa na Bwana. Unaweza ukajikuta uko unasaidia kutimiza malengo ya wengine, ya kwako hayatimii. Mwambie Bwana, nataka na mimi ya kwangu yatimie, na nataka niandike, nataka niyafanyie kazi, nataka niyasimamie. Kuna vitu ni vya kwako, ni vya kwako, lazima uvisimamie mwenyewe. Hivyo ni wajibu wako. Andika, weka mipango, heshimu mipango yako, izingatie mipango yako. Hakikisha kwamba kila unachokipata kinakwenda kwenye malengo yako. Nisaidie kusema amina kwa Bwana. Hakikisha unaweka kule rasilimali zako, weka kule nguvu zako, weka huko. Mwambie Bwana, nisaidie mwaka 2021 mambo haya matano nikayafanyie kazi, na nakuombea ukaingie kwenye Kanaani yako kwa jina la Yesu Kristo. Nakuombea ukairisi ile ahadi ambayo Bwana amekuandalia katika jina la Bwana. Na naomba usimame wakati huu tuweze kwenda kuomba sasa kwa ajili ya maombi ya kukuweka wakfu kwa ajili ya mwaka huu. Kumbuka hizo point 5, kazi ishi hizo point 5. Hallelujah. Ora boseketi na mashanda rakaboseketi na ma. Namba 45, 43. Siku hizi napenda sana tenzi. Naomba tuimbe Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki. Amen. Hallelujah. Tutakuwa tunaimba wimbo huu. Tutakuwa tunaimba wimbo huu wakati tutakuwa tunajiandaa kwenda mbele za Bwana. Tumwombe Bwana, tujiweke wakfu katika mikono ya Bwana. Yesu kwetu ni rafiki, wamewaja pia, tukiomba kwa Baba haye ombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, na kwamba tulimuomba Mungu dua unafiki tena una Bata Bwana Yesu, wote watasikia. Naomba kila mmoja afunike macho yake na ainamishe kichwa chake. Kama uko hapa mchana wa leo unataka kuokoka, unataka kumrudia Bwana na Mungu wako ili ufanye tena mahusiano mema na Mungu wako. Umekuwa mwana mpotevu, umemkosea Bwana, na leo unataka uokoke, leo unataka umrudie Bwana. Pale ulipo wewe ambao unataka kumpa Yesu maisha yako, unataka kutengeneza maisha yako na Bwana, inua mkono wako juu hapo ulipo ili niweze kukuombea sala hii ya toba. Wewe unasema, mchungaji Huruma, niombee, nataka kumpa Yesu maisha yangu. Na mkono mmoja na mkono wa pili hapa, asante sana. Mkono mwingine uko wapi? Na mkono mwingine pale nyuma, asante, Mungu akubariki. Kuna mkono mwingine wapi tena? Kama upo inua mkono vizuri niweze kuona. Kule nyuma nao mkono mwingine, Bwana akubariki sana. Mkono mwingine uko pale, asante sana. Bwana awabariki sana. Chukua hatua ya pili ya imani, njoo nifuate hapa madhabahu nilipo ili niweze kukuombea. Wewe uliyeinua mkono wako, njoo hapa madhabahu niweze kukuombea. Karibu hapa madhabahuni. Karibu hapa madhabahuni. Karibu hapa madhabahuni. Hora boseketi na mahanda raboboshika. Je, unayo haja? Unaweza ukawa hata kunyosha mkono lakini unataka kuokoka. Njoo umpe Yesu maisha yako. Unaweza ukawa haukunyosha mkono lakini unamtaka Yesu, njoo. Mungu akubariki mwanangu. Unaweza ukawa hukunyosha mkono lakini unamtaka Yesu, njoo tukuombee, umpe Yesu maisha yako. Hallelujah. Hallelujah. Wanangu mliopiga magoti hapa madhabahuni, semeni sala hii baada yangu. Semeni baada ya kanisa, tuwatie moyo. Hongera, njoo mwanangu, Mungu akubariki. Kama upo, nisiharakishi sana. Kama upo unataka utubu, unataka kuokoka, unataka kumpa Yesu maisha yako, chomoka kama mshale, njoo haraka sana ili nikujumlisha katika maombi haya. Na toa tu sekunde 2-3 kama yupo wa mwisho ambaye unapambana na roho Mtakatifu anasema nenda, halafu shetani anasema usiende. Ishinde roho ya shetani, itii roho ya Bwana. Njoo nikuombee katika jina la Yesu. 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 Wanangu mliopiga magoti hapa madhabahuni, semeni sala hii na kanisa litakuwa linawasaidieni. Semeni, ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, sifai kabisa machoni pako.
Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, sifai kabisa machoni pako.
Naja kwako jinsi nilivyo, natubu dhambi zangu zote na ninakaribisha moyoni mwangu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Naja kwako jinsi natubu dhambi zangu na ninakaribisha moyoni mwangu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa heri shetani, kwa heri dunia na dhambi, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa heri shetani, kwa heri dunia katika jina la Yesu.
Karibu Bwana Yesu moyoni mwangu, tawala maisha yangu, ongoza maisha yangu.
Karibu Bwana Yesu, tawala maisha yangu, ongoza maisha yangu.
Sasa mimi nimeokoka kwa jina la Yesu, amen.
Sasa mimi nimeokoka kwa jina la Yesu. Amen.
Twende mbele za Bwana. Wachungaji, naomba mje msaidie tuombe kwa ajili ya watu hawa na mkutano, tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu tuaja kwako na ndugu zetu hawa ambao Bwana unakabidhi maisha yao kwako ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, ninawaweka mikononi mwako, zifute dhambi zao zote, safisha maisha yao kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Wakubali kama watoto wako Bwana, kama neno lako lisemavyo katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba hata amekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya ndani ya Bwana Yesu Kristo. Wapokee Bwana, wakubali Bwana, wafanye kuwa sehemu ya familia yako na sehemu ya ufalme wako. Yale maroho ilikuwa yanayofunga, maroho iliyokuwa yanawatesa katika dhambi, tunayavunja yote katika jina la Yesu Kristo. Wapokee Bwana na takase maisha yao, wape amani mioyoni mwao, wape furaha mioyoni mwao, wape utulivu mioyoni mwao, katika jina la mamlaka, katika jina lenye nguvu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tumeweka wakfu watu hawa na kuwakabidhi mikononi mwako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba. Na mkutano kwa pamoja tuseme amen kwa Bwana kwa ajili ya watu hao waliompa Yesu maisha yao. Hallelujah.
Wanangu, hongereni sana kwa kumpa Yesu maisha yenu. Mabinti zangu na wanangu, hongereni sana. Ungefungua mioyo yetu imejaa furaha sana kwa ajili yenu. Sasa mmeanza safari ya wokovu. Tulieni katika wokovu, ishini maisha ya wokovu na mtamani kuingia mbinguni siku moja. Bwana awabariki katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mpeni Bwana kwa ajili ya watu hao makofi. Simameni. Msiondoke, subirini wanangu, subirini, mrudi, mrudi, mrudi wanangu, mrudi. Mrudi tena wanangu. Mrudi. Ni kaya wanakufuata wewe? Okay. Niombe wachungaji wangu ambaye hayuko zamu anisaidie aungane na kaya ili wakawahudumia ambaye hata kwa zamu. Asante sana, nashukuru sana. Bwana awabariki. Naomba kuna maelezo tofauti. Wapi? Naam. Watumie mlango huu. Asante sana. Jamani, tuwapigie makofi watu hao wanapokwenda. Bwana awabariki sana. Naomba muende huko mkutane na watumishi wa Mungu wahudumie. Sawa, ameacha viatu, achukue viatu. Asante sana. Bwana awabariki. Pigeni makofi na tuna watoto wetu wadogo wadogo. Bwana awabariki sana.